Jopo la wakaguzi kutoka Bodi ya Nyama Tanzania limefanya msako katika eneo la halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga na kubaini maduka bubu ya nyama zaidi ya 30 yameanzishwa kinyume na taratibu katika maeneo ya makazi ya watu yakiwa yanadhaniwa kutumika kuuza nyama za vibudu. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anayo taarifa zaidi.
Kufuatia zoezi la msako wa mabucha bubu ya nyama yasiyosajiliwa linaloendelea wilayani Kahama ambao umebainisha utitiri wa maduka bubu, maofisa wa Bodi ya Nyama Tanzania wamelazimika kuwaita wamiliki wote wa maduka hayo kama hatua ya kwanza na kutoa mwongozo wa serikali, huku wakieleza hatua zinazoendelea kuchukuliwa.
Tumepita katika mabucha mengi, kiukweli wauzaji wetu hawajapima afya, na kile cheti lazima kiwe pale buchani. So mwingine anasema nimepima afya, cheti kiko nyumbani. Sasa mimi nitathibitishaje kwamba amepima afya? Siwezi kuthibitisha.
Nao wamiliki wa maduka ya nyama yenye vibali halali, licha ya kuwa hawajauisha vibali vyao, wamelalamikia kuwepo kwa utitiri wa maduka bubu ya nyama yaliyoanzishwa kiholela mitaani katika makazi ya watu na kuiomba serikali kuchukua hatua ikiwemo kuyafungia.
Wako wanyongaji wa mbuzi humu, wako wanyongaji wa nguruwe humu, wako wanyongaji wa ng'ombe humu, wanaathiri watu, wanakosa mapato, na ndio maana unaona nyama hazilingani bei. Hii imeshakuwa manisipaa, tunakula mizoga humu, hata nyama za punda.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Anamringi Macha ametoa siku 14 kwa wamiliki wa maduka hayo kuyasajili mara moja, huku akipiga marufuku kuanzishwa biashara ya maduka ya nyama kiholela katika makazi ya watu.
Kuanzia kesho, afisa biashara na wewe hapa, nendeni mkawataarifuni kwamba mnafunga hizo bucha, mpaka nao waje waitwe hapa siku moja, nyie mwape maelezo watakaokuwa wamewapa.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.